Lakini jamii haina sana solution ya nini cha kufanya ili ukabiliane na msongo wa mawazo. Kwa hiyo watu wengi sana hawajaandaliwa namna ya kukabiliana, namna ya kudhibiti misongo yao ya mawazo, namna ya kudhibiti hizo stress ambazo wanakutana nazo. Kwa sababu mtu hana huo uwezo, anajikuta sasa anajiingiza, anafanya maamuzi ambayo sio maamuzi sahihi. Ni kwa nini? Kwa sababu hana uwezo wa namna gani ya kudeal au kumanage stress. No, kwa hiyo tungetakiwa kuwa na elimu zaidi ya namna ambavyo watu wanaweza kumanage stress, namna ambavyo watu wanaweza kumanage misongo ya mawazo. Na haya ni masomo ambayo yalitakiwa yanafundishwa kwenye mashule, anafundishwa kwenye vyuo. Mtu afundishwe akiwa anajua kwamba kuna siku nitakutana na jambo ambalo haliko sawa, kuna siku nitakutana na jambo gumu, kuna siku nitakutana na jambo ambalo haliko sawa. Sasa tatizo letu ni kwamba familia nyingi na watoto wetu wengi tunavyowaandaa, tunavyowakuza, kwa sababu Yusta nisema unapoona mtu anajiua leo, sio jambo la siku moja.
Ni kweli.
Hakuna mtu anaweza akakutana na jambo leo akajiua leo, akajiua kesho. Ni kitu kimemla mtu, kimemtafuna mtu kwa miaka, kwa miezi, kwa muda mrefu.
Mrefu.
Ni mtu ametafuta solution amekosa. Umeelewa? Kwa hiyo tunapowalea watoto wetu tunawakuza katika mfumo ambao anakuzwa katika mifumo ambayo hajui kwamba kuna magumu atakutana nayo. Hajui kwamba kuna siku atakutana na changamoto, kuna siku atakutana na jambo ambalo hakulitarajia kabisa kwenye maisha yake. Na akikutana nalo afanye nini? Hilo ndio jambo la msingi sana.